Unaangalia Maswa Digital TV. Usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.
Sawa bwana, tumsikilize Almas Kasongo kuhusiana na swala zima la Super League, lakini pia kutokushiriki kwa Simba Sports Club kati ya mwezi huo wa 10.
Ni pia tuna shindano jingine la African Super League, na katika kikao chetu cha leo waandaaji wametuomba katika kipindi cha baina ya Oktoba na Novemba 21 timu ya Simba tuweze kuitoa kwenye fixture zetu za ligi ya NBC, ligi kuu ya NBC. Kwa hiyo hayo ndio miongoni mwa mambo ambayo yametupelekea kuweza kuchakata ratiba yetu, kuweza kukawia kuitoa ratiba yetu, lakini msingi wake mkubwa ilikuwa ni kuona namna gani ambavyo tukija kuitoa ratiba yetu inaweza kuwa rafiki, inaweza kuendana na changamoto hizo za mashindano mbalimbali ambayo nimeweza kuyazungumza hapo kabla.
Sawa, huyo ni Almas Kasongo. Unaona jinsi gani Super League inavyoenda kuharibu mambo eh? Super League yani hapo kwa vyovyote vile lazima uiheshimu hata kama hutaki.
Na bado Super League hii huku Afrika imeletwa tu, lakini mwanzo kabisa wazungu waliplani kule barani Ulaya. Lakini kule barani Ulaya kama nakumbuka, moja kati ya timu ambazo zilikuwa za kwanza kuweza kujiondoa kwenye Super League hiyo ilikuwa ni timu za pale nchini England. Baada ya kujitoa, huyo mfanyabiashara akasema sasa nawezaje kufanya biashara na timu ambazo, kwa sababu ukiangalia timu za England of course zina fans wengi sana. Ukizingatia Man U na fans wengi, ukiangalia Man City, Liverpool, Chelsea na timu zingine kama vile Arsenal na timu zingine ambazo ziko katika ligi ya pale nchini England. Siku mbili zilizofuata tukasikia taarifa ameshajitoa nani? Madrid na Barcelona. Sasa kama Barcelona amejitoa na Madrid, nani ambaye pia pana nafasi wengi? Ukiwatoa hao wawili Barcelona na Madrid, hakuna mwingine. Atletico Madrid sawa ni mpinzani, lakini sasa hana mashabiki wengi sana, kwa sababu wao lengo lao la kuanzisha Super League ilikuwa ni kwamba zile timu ambazo zina ushawishi mkubwa katika bara la Ulaya ndizo ambazo ziweze kushiriki. Lengo lilikuwa ni lipi? Ni kwamba kuna mfanyabiashara ambaye anataka biashara yake iweze kufanyika, na haya mashindano ni maslahi ya watu binafsi, sio kwa ajili ya maslahi ya soka, kwa sababu baada ya kuweza kuliona wenzetu kwamba lina maslahi gani katika anga la soka, wakagua kwamba hakuna maslahi, kwa sababu hapa kuna ligi ambayo moja itaenda kufa. Ajax Amsterdam hakuwepo. Sasa kama kweli wewe una lengo kubwa la kuweza kupanua maslahi ya soka, kwa nini ubague timu chache? Na ndio maana wenzetu baada ya kukaa wasema kwamba hili hapana, naenda kuua ligi ya UEFA Champions League ama ligi nyingine ambayo ni ya UEFA Europa League. Sasa kwa hiyo wenzetu kwamba hii bana hatuitaki. Kikubwa cha msingi sisi hatutaki, na ndio maana timu zikaanza kujitoa. Sasa baada ya kushindwa kuweza kufanikiwa mpango huu katika bara la Ulaya, wakaona kwamba tuwapelekee wenzetu ambao hata kama ukiwapelekea hawezi kukataa, kwa sababu siku zote sisi ni watu ambao mara nyingi tunapokea kutoka kwa wenzetu, lakini sisi vya kwetu hatuwezi kubuni. Baada ya kuja mpango huu wa Super League katika bara la Afrika, tulikuwa wa kwanza kuweza kupokea kwamba leta, tukaanza kushabikia kwamba hizi ni timu kubwa, Simba ni timu kubwa, TP Mazembe ni timu kubwa, National Al Ahly ni timu kubwa. Sasa kama kweli walikuwa na maslahi mapana ya bara la Afrika katika kukuza nyanja ya mpira, ni kwa nini wachague baadhi ya vilabu kuweza kushiriki Super League? Na ukija ukiangalia yani hakuna formula maalum ya kwamba ni timu gani, yani timu gani ambazo zinazoshiriki. Lakini ukiangalia kwenye michuano ya CAF Champions League kuna formula ambayo inatumika kwamba anayeshiriki CAF Champions League ni yule ambaye kwenye ligi yake amechukua ubingwa, ama kama labda taifa lake limeweza kupanda kwenye pointi nyingi, kwamba labda kuna timu mbili. Maana sasa hapa tunaangalia mshindi wa kwanza na wa pili wa kwenye ligi ndio ambao wanaweza kushiriki michuano mikubwa. Lakini hii Super League haina mfumo maalum kwamba ni timu gani ambazo zinazoshiriki.
Haieleweki yani.